Wakubwa nimekuwa napata maswali mengi sana kuhusu battery health na wengi mnajiuliza kwamba battery health ni nini, lakini sio hivyo tu, ni kitu gani ambacho kinafanya battery health ishuke na je, ni namna gani ambayo utaweza kumaintain battery health? Huko na mimi hapa ndo nataka nikujuze. Kitu cha kwanza nitakiwa utambue kwamba battery health ni afya ya betri, na the way ambavyo unaitumia simu yako ndo the way ambavyo afya ya betri inashuka au battery health inashuka. Lakini kitu cha pili ni kutoa hofu tu, huwezi ukamaintain kabisa battery health isishuke, yani ukafanya battery health isishuke kabisa, lakini kitu ambacho tunakifanya ni kumaintain isishuke haraka haraka. Lakini nataka nikupe scenario inavyosababisha battery health ishuke. Kitu cha kwanza tutakayotambua kwamba battery health inashuka kwa sababu ya charging circulation. Wengi mnajiuliza hapa, charging circulation ni nini? Charging circulation ni kwamba ni hivi, kwa mfano unachaji simu yako, ukichaji kuanzia 0 mpaka 100 ni circulation ya kwanza, na battery health ili ishuke asilimia 80, kwa sababu mara nyingi battery health ikishuka asilimia 80 ndio inakuandikia service. Ili ishuke asilimia 80 inatakiwa kuwa na charging circulation 500. Kwa hiyo ndo kama unakumbuka kipindi cha nyuma kidogo niliwahi kuelekeza kwamba usichaji simu yako mpaka 100 na wala usiache izime mpaka 0. Maana yangu ni kwamba ukichaji simu kuanzia 0 mpaka 100 circulation ya kwanza, ukichaji tena 0 mpaka 100 circulation ya pili, na hivyo hivyo zikifika circulation 500 betri health inashuka chini ya 80. Kwa hiyo tunatarajia mizunguko 25 betri health inatakiwa ishuke asilimia hii moja. Kwa hiyo katika mizunguko 25 ukija kupata mizunguko 500 ndo betri health inakuwa imeshuka asilimia 80. Kwa hiyo ukipiga hata mahesabu yako hapo utakuja kuona kwamba kuanzia mzunguko wa kwanza mpaka 25 ukishuka betri health moja, ndio ikienda hivyo hivyo mara hizo hapo ambapo nimekwambia utakuta betri health inashuka chini. Kwa hiyo kitu cha kwanza ili uweze kumaintain betri health yako, hakikisha simu yako hauichaji mpaka 100, lakini hauiachi iishe mpaka 0. Maana yangu ni kwamba unakuwa unaudanganya mzunguko, unakuwa unashindwa kucirculate vile vile ambavyo itakiwa, kwamba kuanzia 0 mpaka 100 mzunguko wa kwanza wewe ukichaji mpaka 80 na ukaiacha ifike 20 uchaji, na maana hapo haiwezi kuhesabu kama ni mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo utakuja kuta mpaka mizunguko 25 ikamilike, wewe umechaji simu hata mara 50 au mara 40. Kwa hiyo itakusaidia kidogo kumaintain swala la battery health, na hapo nilikuwa nakuelekeza vitu ambavyo vinapelekea battery health yako ishuke. Lakini kingine kinachosababisha battery health ishuke ni chaji ambazo tunatumia. Kuna kitu kwenye iPhone tunakiita made for iDevices. Kuna chaji ambazo zinakuwa hazijakizi vigezo na haziwezi kwenda sawa na zile chaji original. Japo zipo chaji ambazo ni copy lakini kidogo zinajitahidi, hazipelekei betri health ishuke haraka. Kwa hiyo kama hapa ambapo unaniona mimi hapa nina chaji za aina mbili. Na chaji original kabisa hii hapa, lakini pia nina chaji hapa copy good quality. Hizi hapa chaji pia zinasababisha kwamba betri health ishuke haraka. Kwa hiyo kama utaweza kuchagua ofisi nzuri kwa uliza wanachaji, hata kama ni copy, ni chaji copy nzuri, itakusaidia kidogo hata ku maintain battery health yako isishuke haraka, kwa sababu hata chaji zinapelekea, unakuta kuna chaji zingine zinakuwa ni mieyusho tofauti na chaji original. Kuna chaji ambazo ni copy lakini ni copy nzuri, yani zimekopiwa vizuri, kwa sababu wengi wetu wa Tanzania tunakimbia sana swala la chaji original. Kwa hiyo unaweza hata kama utachukua chaji copy, hakikisha umechagua good quality, kwa sababu itapelekea betri health yako ishuke haraka. Lakini kitu kingine, kuna watu ukienda kwenye settings then ukifika kwenye settings pale ukaenda kwenye betri, ukifika kwenye betri utaenda kwenye battery health, alafu ukifika pale kwenye battery health utaenda pale kwenye optimize battery aging au charge aging. Pale utaikuta iko off au iko on. Ukiweka iko on itakuwa inakusaidia sana. Utaona pale hii hapa itakuwa inakusaidia sana, kwa sababu hii kitu ambacho itakusaidia ni kwamba kama ulikuwa umezoea unaamka labda saa 1 au unaamka saa 12, then simu yako unailaza charge ile pale optimized charge au battery aging ile itakuwa inakusaidia, yani inakuwa inasaidia ku maintain, yani haipeleki moto mwingi, yani ikifika asilimia 80 simu yako itatulia mpaka pale utakapokaribia kuamka, simu yako itaendelea kujichaji. Kwa hiyo hiki pia kitakuwa kinasaidia kidogo kutunza betri health yako. Lakini vingine ambavyo vinaweza vikapelekea betri health yako ishuke haraka, hata kuacha mwanga mpaka juu, kwa sababu ile ni matumizi ya betri. Ndio maana tunashauri pia huwa unapenda kuwasha low power mode, kwa sababu low power mode yenyewe inapunguza mwanga automatically, lakini pia inakuwa na reduce background app refresh, kwa sababu background app refresh maana yake ni kwamba unakuta kuna applications zinakuwa zinajifanyia zenyewe update pasipo ruksa yako, na betri inakuwa inatumika. Kwa hiyo ukitumia hata low power mode at least inakuwa inasaidia. Na hii hapa nilikuwa naulizwa sana kuhusu betri health. Na vipo vitu vingi sana ambavyo vinaweza vikapelekea betri health ikashuka haraka, lakini hivi ni vitu ambavyo nimekueleza ni vya muhimu, kwa sababu wengi hatuvizingatii. Wengi mnaamini ukichaji Simu itakapozima sifuri ndo vizuri, na wengi mnaamini ukichaji simu mpaka 100 ndo vizuri. Mimi mwanakitaa nakutoa hofu kabisa kwamba hicho ni moja ya kitu ambacho kinapelekea battery health yako ikashuka haraka. Nimekuambia kabisa battery health haiwezi ikazuiliwa isishuke kabisa, lakini utajitahidi uta maintain battery health isishuke haraka. Hii hapa itawasaidia sana. Hivi ni vitu muhimu sana. Kwa hiyo jitahidi kutumia chaji ambayo ina quality nzuri, hata kama sio original. Sisi kwetu tunazo zote, original na copy good quality. Lakini sio hivyo tu, ukiachana na hiyo chaji, jitahidi sana kwenye kuchaji, hata kama unatumia chaji original, usichaji mpaka 100, lakini pia usiache simu yako ikazima mpaka sifuri, to reduce ile charge circulation au battery circulation. Hii hapa itakusaidia sana mwanakitaa, na ukifanya hivi utasaidika sana, utakomboka, itakusaidia ku maintain battery health ya simu yako. Leo nitaka niwajuze tu kuhusu battery health kwa sababu nimeulizwa sana sana kuhusu swala la battery health. Simukitaa, mbona uongelee? Mimi niliwahi kuongelea na niliwahi kuongelea hapo nyuma, lakini wengine mlichelewa kutufollow au maybe mliskip hiyo video, lakini hapa ni scenario ambayo ipo na ukifanya hivyo itakusaidia sana. Don't forget that leo ulikuwa na mjukuu wa Masoko kutokea Chimbo la Uponyaji Simukitaa, the future of your fingertips. Jukumu letu ni lile lile, kukumbusha mwanakitaa ambaye unafahamu, lakini pia kumjuza yule mwanakitaa ambaye hafahamu kabisa. Don't forget to shout a friend and follow for more tips. Ciao.